Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Afei Somba, ambaye wakati wote tumekuwa tukisema hongera sana wewe na kamati yako ya siasa chini ya mtaalamu mbunge anayesubiri kuapishwa, tayari mpaka sasa tuna nusu ya madiwani wamepita bila kupingwa. Naomba tupige makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa sana mbunge unayesubiri kuapishwa, naibu spika wetu wa bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, mtoto wa Masasi. Waheshimiwa viongozi wote, itifaki imezingatiwa. Mwenyekiti, mimi niko nyumbani kama alivyosema majeshi. Askofu aliyekuwa anazungumza hapa ni kaka yangu na ameshambariki Dr. Tulia, amembariki Dr. Magufuli, amembariki diwani. Hivyo wanagana, tunasubiri nini? Niseme nisiseme? Mimi naomba kwa dakika hizi chache nilizosema nitoe rai kwa ndugu zangu, niwaombe sana. Uchaguzi ni maisha, uchaguzi ni mustakabali wa nchi yetu. Tusifanye vituko kwenye uchaguzi. Nani asiyejua kwamba kupitia kwa Sugu jiji limetengwa na viongozi wengi? Nani asiyejua kwamba kupitia kwa Sugu jiji limedhalilishwa na viongozi wengi? Kila kiongozi ameona Mbeya ni sehemu ya vurugu. Sasa niwaombe sana, mimi kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa ambao ndio tuliompitisha Dr. Magufuli, mimi na mwenyekiti na viongozi wengine, naomba heshima yetu aibebe Dr. Tulia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwanza niwaambie, unapotaja maendeleo aliyoyafanya Dr. Magufuli, umwache Dr. Tulia. Kwa sababu bunge, niwape elimu ndugu zangu, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Bunge ndio injini ya kupika mambo ya uendeshaji wa nchi. Na bungeni huko ndiko Dr. Tulia ambako ni namba 2. Unamtupa Dr. Tulia, unataka nani? Wakati Dr. Tulia alipoona kwamba kule bungeni hatuna uwakilishi, alivaa viatu vya wana Mbeya jiji, akaanza kuomba maendeleo. Ameomba umeme, watu wamepata umeme. Alafu mheshimiwa mwenyekiti, kuna watu wanahoja jepesi. Tena msomi mwanasheria, dadangu yule amesoma sheria za wapi tutu? Anasema Tanzania haiwezi kuongozwa na maendeleo ya vitu. Bishop, nani asiyejua kwamba ubovu wa barabara hii ya Ghana kutoka hapa mpaka pale juu unapoenda Nsoo unamaliza uchumi mwingi? Leo hii vijijini watu wanapata umeme, vijijini watu wanapata maji. Unasema vitu alivyoleta Magufuli havina faida. Niseme nisiseme? Naomba tumtume Dr. Tulia akatusafishie jiji la Mbeya. Tumtume Dr. Tulia akaturejeshee heshima yetu. Wangapi wanasema Dr. Tulia anakwenda kusafisha jiji letu? Niseme nisiseme? Wao wanavyoja, sisi tuna hoja. Jamani, nimetukana mpaka hapa.